Unajua kuna baadhi ya watu Islam, tuseme ukweli, tuseme ukweli, mimi nishai kuambiwa, kwa sababu yuko mtu anakuja kuniambia mimi, wewe kwa nini unafanya dawa? Ananiambia mtu mzima. Nikamwambia nafanya dawa kwa sababu nime kule darasani, basi nalifikisha. Tulikuwa tunafunzwa ya kwamba unachokichukua basi kifikishe mahala. Wewe hujafika bado kutoa dawa. Mimi nikamwambia kwani masala ya umri, masala ya dawa yanahitaji umri? Miaka 25 hujafika wewe unafanya dawa. Nikamwambia masala ya dawa yanahitaji umri, kwa sababu hizi kauli watu wanazozisema ni kauli za kijahili walizomwambia Makuraishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umezaliwa juzi tu tunakuona, na ni kauli walizoambiwa mitume waliopita. Mbona watu wanazirejesha na ni watu tunaoamini katika kaumu? Subhanallah, inakuwa ni msiba kweli kweli kufanya kama hivyo. Wengine wanasema unataka nini uambiwe? Kwa mfano dawa unazo, unataka uambiwe nini katika dawa hizo? Mimi sitaki kuambiwa kitu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tushai kusema hapa kila mtu jamani, tukitoka hapa darasani achangie 1000 1000 2000 2000. Tushai kusema hivyo, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imukum liwajhi llah. At least kuna baadhi ya watu wanakuambia masha Allah, istamir, endelea, wanakupa ile motion, yani motivation ya kutaka kutokuacha hii kazi. Lakini wengine wanakukalia mbele na ni watu ambao utakuwa unawapa heshima zao, unawaamini, lakini bado wanataka kukurejesha wewe nyuma kwa kauli za kijahil. Lakini huwezi kumwambia kwamba hizi ni kauli za kijahil kwa sababu yeye ni mwanachuoni wako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atukinge na hizi tabia. Hizi tabia Allah tukinge nazo, isije ikafikia hadi tumefikia katika level kama hii. Sasa ni kwamba unaikataa haki, kwamba anaifikisha haki yenyewe ni mdogo, umri wake ule tu, hana cha kuniambia, na unadharau. Maana ile haki unaikataa inayofikishwa, halafu unadharau. Ndio maana ya kibri, na hichi kimejaa katika vifua vya watu. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala habatin au mithqala dharratin min alkibri. Mtu peponi haendi kwa chembe tu ya kiburi. Chembe tu ya kiburi mtu peponi ataikosa. Chembe tu ya kiburi mtu ataikosa. Kwa hiyo watu wajikinge na hii tabia. Nuhu anampasia mtoto wake huyo,